Sana mama huku kwetu.
Asante.
Kuja kalia hapa karibu na anti yako. Najua mama yako na mimi tulikuwa marafiki hivi. Karibu sana ukae.
Asante.
Ni nini, kwa nini yuko kwa sure?
Nimefukuzwa.
Kai, umefukuzwa fees? Ni nini umefukuziwa?
Tulikuwa tumeenda town.
Why hiyo si ni kutoroka kwa sure wanaita na Kiingereza sneaking.
Tulikuwa tumesneak.
Sasa kwa nini unataka nikusaidie aje Sera?
Si unajua venye mam ako anaweza nipiga. Sasa nilikuwa nataka unipeleke shule.
Na kupeleka aje Sera bure? Unajua siwezi kufanya kazi ya bure.
Nakupea.
Nilikuwa nafua nguo.
Nakupea kakitu.
Ngapi? Moja.
Eh, Macharia.
Ongezea kitu Sera. Unajua nikipatikana ninafanya hiyo nina forge.
Lakini
Nitaandikiwa makosa.
nikuongeze basi 500.
Ah, acha ikuwe mbili. Na usiongee tena. Utaweza?
Nitajaribu. Nitang'ang'ana.
Aya, si tunaweza enda basi, wacha nijitengeneze alafu tuende, si ndio?
Sawa. Sawa.
Wacha nijitengeneze nikupeleke.
One hour later.
Sera, umesema hiyo ofisi iko pande gani?
Ni hapa juu.
Hapa juu. Ah. Mnapataga huku kila siku hivyo?
Eh.
Wacha nimalizie hii shughuli niende ndio tumalize hiyo shughuli. Habari mwalimu? Mzuri sana. Karibu mzazi. Mimi ndio mama ya Sera. Sera ameniambia iko makosa alikuwa amefanya. Huyu ndio msichana ambaye walisneak na wenzake. Ndio ameniambia hawakukuwa class. Hao wanafunzi walitoroka, na isitoshe Chela huwa analala kwa darasa na ameonyesha tabia mbaya mbaya karibuni, so tulikuwa tunataka kudeal na yeye vizuri. Hii makosa yote na bili. Ah, we utaongeza bwana. Utaongezea kitu. Si ndio? Hata sawa. Wewe ndio mama yake? Majina yake? Sema majina yake. Kai wa masali ya leo nimepatikana. Oi. Susema majina yako wewe.
Marion Chelangat.
Ni hivi amekuambia naitwa. Eh? Wewe ni mzazi wake kweli? Are you the parent? Sera, itabidi umepambana na hali yako. Mimi sikujua itafikia hapo. Wewe pambana na hali yako, utanikuta nyumbani. Si unajua nyumbani. Mwalimu mmalizane na mtoto huyo. Mimi maneno ya Mama Chela. Mama Chela, kneel down. Kneel down. Kneel down, I've said. We shall deal with you tremendously. Mwalimu mmalizane na mtoto huyo. Mimi maneno yako siwezi. Maneno mengine siwezi. Maneno ya kujifanya msafi ya uongo siwezi. Zingine, si saku. Afadhali hata niendelee kuuza mboga vile nausaka. Hii maneno ya kudanganyiliwa ati naenda shule, ati naenda kuwa msasi ya mtu. Po si yako, mimi nitasafisha vyombo ama niuze nguo.